Yes, ebwana Master J anazidi kumng'ang'ania Harmonize kwa kudai kuwa Harmonize katika ule wimbo wa Single Again ameweza kufanya mistari ambayo ameimba kwa lugha ya Kiingereza, na katika mistari hiyo Harmonize ameshindwa kuandika hizo grammars kwa usahihi, na katika wimbo huu hatimaye kukawa na grammatical errors. Na Harmonize kwa ujumla ni mtu wa kujiamini, ni mtu wa kuthubutu kufanya jambo. Harmonize ni mtu wa kujaribu. Harmonize ni mtu ambaye hajawahi kufikiri kushindwa katika jambo lolote lile ambalo ataweza kulifanya. Of course Harmonize ni mmoja kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao wanaiwakilisha Tanzania vizuri katika muda huu wa sasa, lakini pia anapata ushawishi na anapata pia vile vile anapata pia misukosuko na anapata pia kukosolewa, na Harmonize anazidi kupata maadui. Harmonize anazidi kupata vigingi katika safari yake ya kufikisha muziki wake mbele, na Harmonize anazidi kuongeza idadi ya maadui kwa kuwa mafanikio yake yanazidi kusonga mbele, na Harmonize mwisho wa siku ataweza kuwa na idadi kubwa wa maadui kutokana na namna ambavyo Harmonize anapambana katika kukuza muziki wake. Master J leo amedai kuwa hazungumzii hili kwa ubaya, lakini pia anazungumzia ili kutokana na namna ambavyo ameona ni vyema wasanii wetu wakitaka kuchanganya lugha ya Kiingereza, I mean kutumia lugha ya Kiingereza katika nyimbo zao, basi wanaweza kuwatafuta wale watu ambao wako vizuri katika lugha hiyo ya Kiingereza na ili waweze kufanya kitu ambacho kita make sense na kitu ambacho kitakuwa bora zaidi na kitu ambacho kila mtu ataweza kukisikiliza badala ya kukicheka. Of course Master J amedai kuwa marafiki zake wa Kenya wanamwambia kwamba huu wimbo wa Single Again ni mzuri, lakini grammatical errors zipo nyingi sana. Wimbo huu umekosewa katika masuala mazima ya uandishi. Kiingereza kilichotumika pale ni cha aina yake, ni Kiingereza ambacho kinachekesha sana kutokana na jinsi ambavyo amedai kuwa Harmonize ameweza kukosea na mistari mingi katika wimbo huo wa Single Again imekosewa. Lakini Master J ameshauri kuwa kwa kuwa wasanii wetu sasa wana struggle katika kuufikisha muziki wetu mbele zaidi na kufanya muziki wetu uwe competitive au uwe na ushindani katika soko la kimataifa, basi kama wakihitaji kutumia lugha ya Kiingereza basi waweze kufanya majadiliano na waweze kufanya namna ambavyo wanaweza kusaidiwa na watu ambao wako vizuri katika lugha hiyo ya Kiingereza, badala ya kufanya peke yao, badala ya kukomaa peke yao bila kuwa na msaidizi ambaye yuko vizuri katika lugha hiyo ya Kiingereza. Of course Master J anafanya kitu ambacho kinaweza kikawasaidia wasanii wetu, na ushauri wake kwa namna moja ama nyingine ni ushauri ambao unaweza ukichukuliwa in a positive way, unaweza ukawafanya wasanii wetu waweze kupiga hatua mbele zaidi katika kukuza muziki wetu, na hii ni kutokana na namna ambavyo wasanii wetu mara nyingi wanakomaa peke yao, wanafanya peke yao, hata pale ambapo wanaona hawafit katika kuandika mashairi yaliyonyooka vizuri kwa lugha ya Kiingereza, basi wao wana struggle na wanakomaa na wanafanya muziki yao peke yao bila kuwahusisha wale watu ambao wako vizuri katika masuala mazima ya lugha ya Kiingereza. Of course lugha ya Kiingereza ni universal language, ni lugha ya kimataifa. So ukifanya ngoma kwa muziki kwa lugha ya Kiingereza inaweza ikafanya vizuri zaidi katika anga za kimataifa kuliko vile ambavyo ungefanya wimbo wako kwa lugha ya Kiswahili. Wasanii wa Tanzania wanafanya vizuri zaidi, lakini kitu ambacho kinawafelisha ni suala zima la lugha. Hii ni ukweli na huu ni ukweli usiopingika kuwa wasanii wetu pamoja na kwamba wanafanya vizuri katika masuala mazima ya kutunga mashairi ama melodies na katika masuala mazima ya kutunga nyimbo ambazo zinafanya vizuri katika anga za kimataifa, lakini vile vile pia wanakuwa na tatizo kubwa katika masuala mazima ya kuandika mashairi kwa kutumia lugha ya Kiingereza, na hicho ndicho kitu ambacho kinaufanya muziki wetu uwe na namna ambavyo ubaki katika namna ambavyo upo sasa hivi bila kuweza kusonga mbele zaidi na kuweza kuvuka zaidi mipaka ya kimataifa.
Nikukumbushe tu kama bado hujajiunga na chaneli yetu ya Bongo News, bonyeza maandishi mekundu yanasomeka subscribe, kisha bonyeza alama kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Bongo News, the best media.